Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Na wakati tumekutana hapa nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tunasema kwamba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Tupo na Mange Kimambi pamoja na ALIKIBA. Mange Kimambi anaendelea kusisitiza na kuonyesha ni jinsi gani anampenda ALIKIBA. Unajua hii issue ipo real. Yaani unajua hata kama Mange Kimambi atasema kwamba oh, mimi anampenda kama shabiki, lakini ukweli ni kwamba Mange Kimambi huwa anampenda ALIKIBA ile deeply. Ndio maana ALIKIBA alitaka kumzagamua. Kwa watu ambao hamfahamu, Mange Kimambi ashawahi kwenda, ALIKIBA alikuwa na show Marekani. Alipokuwa amefikia pale hotelini, Mange Kimambi pia akawa amejipeleka mpaka kwenye chumba cha ALIKIBA ambacho alikuwa amefikia. Baada ya show ALIKIBA afu akaenda chumbani kwake, Mange Kimambi huyu hapa. Mange Kimambi baada ya kuingia pale ALIKIBA akataka amzagamue. Lakini sasa mwisho wa siku Mange Kimambi yeye mwenyewe anatoa ushahidi na kusema kwamba aliamua kuondoka na akakataa kabisa kwamba mimi ni shabiki yako tu na si mambo ya mapenzi. Lakini sometimes ni kupindisha tu maada, huenda hata alizagamuliwa vitu kama hivyo, hatujui mimi na wewe. Sasa kuna video moja hapa imeweza kupostiwa na Wambea. Yeye anasema kwamba ni dada wa taifa achafua hali ya hewa. Ni kwa sababu alimchukua video hiyo yeye mwenyewe Mange Kimambi hajui alichukuliwa saa ngapi. Kwa maana yake Mbea amekutana na Wambea wenzake, yani umbwa kabla umbwa. Yani mbili imekula bwana. Sasa maana yake hapo ndo utajua sasa namba mbili nawezaje kumla bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuwa amechukuliwa video pasipo yeye kujua mwenyewe na video kama imepostiwa kwenye peji moja hivi na hajui imechukuliwa saa ngapi na mbea ni yupi ambaye aliamua kuchukua hiyo video. Yeye amekuja kuandika kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuposti hiyo video na akasema kwamba kikweli huyu mbea ameniweza. Na akasema kwamba ni bora tu ALIKIBA angemuoa, maana aliposikia tu wimbo wa ALIKIBA, maana hapo alikuwa anacheza wimbo wa ALIKIBA, aliposikia tu wimbo wa ALIKIBA haraka haraka akasimama akanyanyuka juu akaanza kucheza kwa furaha kama yote. Kwa maana yake anampenda sana ALIKIBA. Anasema kwamba yani ALIKIBA ni mtu pekee ambaye moyo wake akisikia tu sauti ya ALIKIBA moyo wake Mange Kimambi huwa unakurupuka, yani unaruka juu unashuka chini. Anakuambia ninampenda sana huyu mwanaume. Sasa ni kwanza video ambayo Mange Kimambi ameweza kuposti akionekana akiwa ana enjoy mziki wa King Kiba. Alafu tuone pia alichokiandika hapa ni nini baada ya kuwa ameposti hiyo video.
I'm gonna marry you. Girl, I just want us to speak to be met on a Monday. Maybe one week, can you visit to the best side?
Kavitoka kuangalia asa kwamba nyie dada wa taifa kachafua hali ya hewa. Nimekutana nazo huko kwa Bona TV, nimecheka sana. Watanzania wa Mbeya jamani, ningemisi je, ningemisbehave je ingekuwaje? Ila wewe ule rekodi asingeniuzia mwenyewe hizi video zangu. Ila mnajua nini? ALIKIBA angenioa tu. ALIKIBA angenioa tu. Yaani nilivyosikia tu nyimbo ya ALIKIBA nikaruka kama swala. Watu wamekaa nacheza peke yangu. Rapping for my babe. Jamani, alafu mjue mimi ndo chawa wake loyo, kwamba mimi ndo chawa wake loyo niliyebaki. Wengine wote wamekimbia kisa Kiba hatoi hela, ila nimebaki mimi peke yangu. Miaka nenda miaka rudi, angenipa zawadi ya ndoa tu. Kwa kweli ALIKIBA nampenda sana. Sema hii video ya pili nilikuwa sijasikia nyimbo vizuri. Nilivyokumbuka tu kaimba nani, nikaenda kukaa faster.
Huyo ni dada wa taifa Mange Kimambi akiwa anatoa hayo hizo kauli. Kwa hiyo maana yake hapo ukiangalia dada alikuwa anacheza nyimbo kama mbili, alikuwa anacheza nyimbo ya Alikiba ya kwanza, na nakwambia kwamba baada ya kusikia tu sauti ya Alikiba akaruka kama swala na kuanza kucheza, lakini aliposikia nyimbo ya pili ilikuwa ni ya Diamond pamoja na Khadija Kopa. Alikuwa hajaelewa mwanzoni wimbo umeimbwa na nani, akawa anavuta sauti, mwisho wa siku akamkumbuka Diamond, akasema kitu gani hiki Diamond nini, Diamond kitu gani, Diamond wa wapi? Ikabidi akakae. Lakini ingekuwa ni Alikiba basi angecheza mwanzo mwisho, yani angecheza toka ameingia mpaka anatoka. Kama zingepigwa nyimbo za Alikiba basi angecheza mwanzo mwisho lakini kwa sababu walichanganya mafaili wakaanza kupiga nyimbo wakaanza kupiga nyimbo tena za kina Diamond, akasema kwamba wapi, mimi ni nani niendelee kucheza nyimbo za watu wengine ambao ni maadui zangu, kwa sababu sipatani nao kabisa. Lakini pia nakwambia kwamba yeye ndo amebaki shabiki wa ukweli tu kwa Alikiba, kwa sababu Alikiba hatoi pesa kwa mashabiki zake, lakini wasanii wengine unaambiwa kina Diamond, kina Rayvanny, Harmonize kidogo huwa hawana mkono mfupi, wanatoa pesa kwa mashabiki zao ambao wale ni kindakindaki. Wanaamua kuwapatia vipesa kidogo, hata vidola 100, vidola 200 hivyo, maisha yanaendelea kama kawaida, kwa sababu mashabiki kama kina Mange Kimambi au mashabiki ambao wana influence kubwa pia kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi wanaweza kukusaidia au kukusupport kupush muziki wako ukafika viral, ukaenda mbali sana, unajua zile. Sasa akasema kwamba mkubali ndugu yetu Lukamba anakupenda sana, okay? Akasema kwamba hivi Mange unakunywaga pombe dada? Mange Mange akasema kwamba akili zangu zenyewe tayari ni pombe, alafu ninywe pombe hapo, nimepiga diet coke yangu ya kafeni inanipa vibe kama lote. Wasema kwamba noma sana ise. Wasema ka unajua kunichekesha Mange, eti akupe zawadi ya ndoa. Wasema kwamba kweli anti yangu nampenda sana Alikiba. Wasema bado una nafasi ya wewe, tutakotoko kama ndimu, twende msikitini. Wasema kwamba Alikiba ana mizigo iliyonona kama shee, kipozeo, vimodo labda kwa dharura sana. Wasema kwamba ka anti Ataila umejua kujitoa ufahamu, nimecheka kweli kweli. Sasa tulijua kula bata sisi hatujambo kabisa. I hope you guys are doing good. Msalimie darling wangu nampenda sana. Nasema akupe ndoa kaka yetu tu Alikiba, mwambie afanye juu chini akuoe. Nasema kwamba nyo sasa ndo adabu gani, ndo adabu yako na wewe uendwe kwenye kona zako hadi ukome. Wasema unacheza kama Bareke. Wanasema kwamba danga professional. Wanasema kwamba nenepa kama zamani, unaweza ukamshawishi Alikiba, maana Alikiba anapenda kidogo wadada wenye nyama nyama. Anasema hauna hata sehemu moja ya mwili inayotikisa ukicheza, ama kweli wewe ni ubao tena ubao wenyewe ni wa shule ya msingi. Wanasema kwamba nyimbo kama hiyo ya pili hawachezagi vimbaumbau, ndo maana ulikaa hapo kwenye wenye nyama tu ndo wanaonekanaga. Diamond hiyo ngoma liuaga sana. Wasi kwamba ukavua na engagement ring kabisa, umechafua hali ya hewa bana. Wasema kuanzia leo na wewe uwe makini huko, watu wanafata nyayo zako mpaka kwako mwenyewe. Wasema kwamba ila kweli aisee, unampenda Kiba toka moyoni. Yaani wewe dada, basi tu unampenda sana huyu mwanaume. Wasema kwamba nitakuwa msanii bora wa mwaka 2024 kama uamini, check page yangu. Wasema umenichekesha eti angekuuzia jamani, umekuwa kama mtu fulani aliyesema kama ulitaka kuirekodi ungeniambia mimi nikurekodi alafu nampa. Okay. Unasema kwamba kwani Alikiba anapenda mifupa? Sindisikia anapenda neema za Allah, mizigo mizigo, vitako vindimu kama hivi kwake ni marufuku kabisa, hataki wala hana mpango navyo. Unasema kwamba eti anasema hataki vimakalio vidogo kama hivyo vya ndimu, yeye anachotaka ni kupata mwanamke ambaye ana shape nyumba. Huyo ndo King Kiba, anapenda minyama nyama, sio tu nyama tudogo kama huto. Sawa?